Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida kila siku na kusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 9 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa inayosema askofu ajitoa mhanga kilio cha katiba mpya, aziambia asasi 80 za kiraia kuwa yupo tayari kuitwa mchochezi endapo kuidai kutatafsiriwa hivyo. Gavana BOT ashauri mambo manne Tanzania ya viwanda. Na habari nyingine nasema Lema na Sari wafurahia kupeleka ushahidi TAKUKURU. Chadema yampinga Mwigulu uchunguzi shambulio la Lisu. Na habari nyingine nasema siri nzito ya tawala kamati kuu CCM. Safi Kingi ajitolea kunyanyua elimu kisiwani ziwa Tanganyika, ndoto yazimika. Na gazeti ya Habari Leo linaamka na habari kubwa inayosema Magufuli hawakuna viongozi wengi UN. Mwanafunzi aliyeokoa 9 atuzwa cheti cha ushujaa. Watu 57 kortini kwa kutaka kuua. Mgombea CCM agomea matokeo. Na nyumba 12 za polisi zaungua Arusha. Habari nyingine katika gazeti nasema majaji madola kukabili ugaidi. Gazeti Nipashe linaamka na habari kubwa inayosema mafao wenye vyeti feki pasua kichwa. Yamo ya michango ya kila mwezi NSSF, PSPF, GEPF. Waziri Kairuki azungumzia hatima. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili. Kesi kigogo TRA upelelezi. Na habari nyingine nasema JPM aongoza kikao kizito cha mchujo CCM. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ajira Kibiti zagombewa na 2000 kwa nafasi 45. Kichapo bungeni. Video yenye kuonyesha wabunge wakitwangana imezua gumzo baada ya basi kuweza kumalizia habari hiyo. Nunua gazeti lako la Nipashe. Kaburu Aveva jarada la kesi inayowakabili Aveva na Kaburu bado lipo kwa DPP. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inayosema askofu wa Katoliki atoa ujumbe mzito, azungumzia watu wasiojulikana kuitwa mchochezi, katiba mpya na usalama. Habari nyingine nasema Maalim Seif azungumzia alivyomkuta Lisu Nairobi. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Lema na Sari kuwasilisha ushahidi TAKUKURU. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Mkude bado achanganya klabu ya Simba. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele katika upande wa mbele wa gazeti hili katika upande wa michezo. Na habari nyingine nasema Wahadzabe waomba serikali kuwapelekea tani 2 za bangi. Gazeti la Rai nguvu ya hoja Alhamisi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema Nyalandu waweka mambo hadharani. Na habari nyingine nasema ni baada ya kuhusishwa na usaliti, ataka haki itendeke kwa Tundu Lisu. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Rai nguvu ya hoja siku ya Alhamisi. Makala raha na karaha siku 6 za Magufuli Arusha. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4. Lisu arejesha nguvu ya upinzani. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili Rai nguvu ya hoja. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema uchunguzi wa Lisu kaa la moto, polisi warushana mpira, Chadema asisitiza haina imani na uchunguzi wa ndani. Asasi za mjaribu Magufuli zaamsha dude la kudai katiba mpya, askofu amuonya. Habari nyingine nasema Kinana aibua hofu CCM, ashindwa kuhudhuria kamati kuu Ikulu, nafasi yake yaibua vita mpya. Polepole ya uoto ukatibu mkuu, Lukuvi, Mpogolo, Bulembo watajwa. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema Mwanahalisi ya mkalia kooni waziri. NSSF kwa buruza kortini waajiri 126. Katika upande wa michezo habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yakimbia kivuli chake. Gazeti Uhuru linaamka na habari kubwa inayosema JPM aiteka UN. Wajumbe washangazwa na utendaji kazi wake. Nchi kibao zapigana vikumbo kutaka kujifunza. Na habari nyingine katika gazeti inasema Dr. Makala akerwa wazawa kuuza ardhi kwa wahamiaji. Habari nyingine nasema madiwani Chadema wawaumbua Lema na Sari, wasema hawakununuliwa, wamefuata maendeleo CCM. Maalim Seif azidi kukaliwa kooni. Habari kamili katika ukurasa wa 4.
Gazeti Majira linaamka na habari kubwa inayosema polisi ya wang'ang'ania wabunge Chadema. Ni Bulaya, Matiku na Heche watakiwa kuripoti Bunda leo asubuhi kwa mahojiano. Lema na Salim mguu sawa kuanika ushahidi rushwa madiwani kwa TAKUKURU. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4. Jaji mkuu, upelelezi wa kesi sasa uwekewe ukomo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tanzania imesifiwa UN kwa mageuzi ya JPM, asema Balozi Mahiga. Shein afunda majaji mahakimu wa nchi za Jumuiya ya Madola. Askofu Niwemugizi aonya kuhusu unyimwaji wa haki. Kisana gazeti hilo, gazeti Majira katika upande wa michezo, tukigeuka katika upande wa michezo, sasa gazeti Majira inaanza naamka na habari kubwa inasema Ronaldo aanza makeke ligi ya mabingwa Ulaya. Mtibwa hawatoki Uhuru, asema Lwandamina. Gazeti Uhuru naamka na habari kubwa inasema Chirwa ajibu watwishwa zigo. Rai yampa Yondani mapesa. Na habari nyingine inasema Julio aigeuzia kibao Simba. Gazeti Tanzania Daima naamka na habari kubwa inayosema Simba yakimbie kivuli cha Omogo. Yanga Simba sasa Uhuru. Jangwani mkwaja nje nje. Na habari nyingine katika gazeti hii upande wa burudani inasema Miss vyuo vikuu Oktoba. Gazeti la Sport inaamka na habari kubwa inayosema serikali TFF wajifunze kwa kilichotokea Kenya. De Bruyne Silva Mkhitaryan ni vita ya kimya kimya. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inayosema Mkude aichanganya Simba. Na habari nyingine inasema siri ya hat-trick ya Ajibu hadharani. Beka Flavour kuwaokoa wasanii chipukizi. Hii ni katika upande wa burudani. Gazeti la Nipashe upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema Simba Yanga zazuiwa taifa. Ni katika mechi ya Oktoba 28 uwanja sasa kizungumkuti. Waziri asema miezi mitatu zaidi inahitajika kwa ukarabati. Omogo aihofia Eastern United. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo nasema sera ya michezo yanukia. Na habari nyingine nasema timu za vijana za Mkuna Poulsen. Simba yapata dawa ya Stand United. Na habari nyingine nasema sitaisahau Chelsea, asema Costa. Gazeti Mwananchi upande wa michezo naamka na habari kubwa nasema uwanja wa Uhuru waokoa ligi za TFF. Simba kamili kuivaa stendi. Bondia wa Tanzania ya mkuta. Imemkuta yapi hayo? Hiyo bondia wa Tanzania. Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti mahsusi kwa michezo, gazeti la Bingwa naamka na habari kubwa inasema dereva amyeyusha Shishimbi Yanga, atemkia Nairobi Jangwani waduaa. Ajibu apata wapishi wapya wa mabao. Habari nyingine nasema Simba watoa dharau kwa ya mwaka. Simba watoa dharau ya mwaka. Ni dharau gani hiyo? Nunua gazeti lako ili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Du, hii issue ya Arsenal balaa. Na habari nyingine nasema Ronaldo awajibu wabaya wake. Rai ya mwagia minoti Kevin Yondani. Man United ya ua 4-1, PSG yaibanjua Bayern 3-0. Na upande wa mwisho gazeti nasema mtanielewa tu. Ronaldo awajibu wanaosema amefulia, asema sasa ni mabao tu. Naondoka ila sitasahau Chelsea, asema Diego Costa. Na habari nyingine nasema subirini nianze vitu Man United, asema Mkhitaryan. Na habari nyingine nasema majeraha ya Mendy yamuumiza kichwa Guardiola. Man United wamtaka tena Griezmann. Gazeti Mwanaspoti linaamka na habari kubwa inayosema Simba yakazia pointi 3 za Yanga. Na habari nyingine nasema kiungo wa Simba ambadili Kabamba. Mwisho wa gazeti hili kabisa la Mwanaspoti linaamka na habari kubwa inayosema maumivu, Mourinho alia na katiba, Mourinho alia na ratiba kimya kimya.
Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata. Ili kuweza kupata habari zingine za kisiasa, michezo, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika channel hii ili usipitwe.